An Hudhaifa radhiyallahu anhu qala kunna idha hadarna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman lam nada aydiyana hatta yabda'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fayada yadahu. Hii hadithi inatufundisha adabu ya kula. Hii hadithi inatufundisha adabu ya kula na watu wakubwa, na mafundisho haya yalikuwepo katika masiku ya nyuma. Ukila na wazee, basi huwezi wewe kutangulia kuweka mkono kwenye chakula mpaka wazee waanze. Kama unakula na baba, basi baba lazima aende afungue chakula. Kimewekwa, mama amefunika na kawa, kiko barazani. Wewe ni katika watu watoto wa kiume ambao utakula na baba kule barazani. Basi mtafika pale, utaweka maji ya kunawa, kisha utamnawisha mzee na wakubwa wengine, kisha utasubiri kifunuliwe na nani? Na mzee. Kisha baada ya kufunuliwa utasubiri yeye aanze kuweka mkono wake, kama ni ugali basi kwenye ugali. Kisha utafikia wakati hata mboga utakuwa huli, utasubiri aweke mboga, ima atoe aweke hapo juu, sawa, ni kwa nidhamu kabisa, au basi kama zitakuwepo katika bakuli au sahani, basi utasubiri yeye aweke mkono wake pale. Hutoweka mkono sehemu isiyokuwa sehemu ambapo mzazi tayari kishaweka. Maneno haya yamepokelewa na Hudhaifa radhiallahu anhu, anasema sisi tulikuwa idha hadarna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam ta'aman, kikija chakula tupo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukileta chakula tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam nada aidiyana, hatuweki mikono yetu kwenye chakula, hatta yabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka aanze Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka mkono. Wazi? Fayada yadahu, anaweka mkono wake kwenye kile chakula. Yani akiwa akishaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono kwenye chakula, na sisi ndio tunaweka mikono yetu.